Bado tunaendelea kudundadunda mwanamichezo mwenzetu, na wewe karibu tudunde sote. Bado tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, tumezungumza wachezaji, tunazizungumza timu, lakini kuna watu ambao wamejificha kuzipa mafanikio ya hizi klabu.
Naam. Ni kweli.
Hapo hapo kwenye Yanga Afrika, kwa mara ya kwanza Yanga Afrika wamefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali, lakini chini ya kocha Nasreddine Nabi Profesa.
Yeah. Inabidi uongeze nusu fainali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Maki kwenye nusu fainali washaziingia nyingi sana za michuano mbalimbali ya kombe la shirikisho ambalo lilianzishwa rasmi na CAF mwaka 2004 baada ya kuunganisha makombe, kombe la washindi barani Afrika na kombe la CAF lile lilikuwa likidhaminiwa na rais wa zamani wa Nigeria Moshood Abiola.
Ehe, nusu fainali sawa, nusu fainali ya kombe la shirikisho bara, ndio. Na nne. Ndio,
Yalivyounganishwa ndipo likaanzishwa kombe la shirikisho, lilianza kushindaniwa 2004.
ndio,
Tangu hapo hakuna timu yoyote Tanzania imewahi kushiriki kombe hili kufika hatua ya nusu fainali. Nilikuwa najaribu kuweka sawa kidogo, endelea mzee.
nusu fainali, ndio. So dakta, mimi hapo hapo nataka niulize swali langu dogo tu, mzee wa data, siri kubwa ya huyu mwamba kuivusha Yanga katika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, kuipa heshima Yanga Afrika, kulipa pia heshima taifa letu la Tanzania.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Unaona siri kubwa ni nini ya mwamba huyu?
Labda uniambie mwamba huyu nani? Rais wa Yanga Engineer Hersi.
Nasreddine Nabi bwana, acha mambo yako. Umemzungumza, umemlemba, umempamba. Ndio.
Sasa iko hivi bwana. Swali zuri sana. Kuna mambo mengi Nabi yamemwezesha kufanikisha hili, kuweka rekodi kwa Yanga yenyewe ilianzishwa mwaka 1935, lakini kwa taifa letu Tanzania, lakini pia kwa ligi kuu ya Tanzania bara kuwezesha kutoa timu iliyofika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho.
Ndio. Okay. Ndio.
Unapozungumzia nusu fainali, maana yake unazungumzia timu nne cream bora kabisa katika michuano hiyo zilizofika hatua ya mwisho ya nusu fainali, ili mwisho wa siku kupata wana fainali na pia bingwa wa kombe la shirikisho.
Ndio.
Sababu mojawapo itakuja kwa Nabi mwenyewe, mtaalamu mzuri, fundi mwenye kujua jinsi ya kucheza na mbinu.
Ndio.
Lakini sababu hutaacha kutaja uongozi wa Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said.
Said, yes.
Unajua Yanga wamebahatika eh? Wana viongozi vijana wanaolijua boli, lakini ambao wako karibu na wachezaji ambao hawatofautiani sana kiumri, unajua eh?
Ndio.
Unakuta mtu rais wa Yanga, lakini ukitazama CV yake, umri wake, lakini hata wanapocheza mechi zile za ndondo zile za viongozi na nini zile za kujifurahisha, unaona kabisa mpira anaojua, si ndio?
Yes, ndio.
Namaanisha Engineer Hersi Said, lakini makamu wake Arafat Haji, lakini wana mtendaji mkuu CEO wa Yanga Mtine. Yeye sio kijana kama kina Hersi Said na kina Arafat Haji, lakini kwenye soka la Afrika yeye ni mzoefu, ashatumikia majukumu kadhaa akiwa shirikisho la soka barani Afrika CAF, anajua mengi.
Kina Saidi, kina Arafati. Ndio.
Lakini unazungumza mpaka idara ya usemaji na nini, hapo unazungumzia kijana kabisa Ali Shaban Kamwe, ambao miaka ya nyuma Yanga hiyo mtu kama yule kumpata katika nafasi kubwa kama ile alionayo ngumu, na kina Privadinho.
Na watu kukuelewa inakuwa ni ngumu kweli kweli, ndio.
Kwa hiyo Yanga tunazungumzia hapa, nimewataja wote, uongozi kwa ujumla kufanya kazi yao kwa usahihi ya kuwezesha benchi la ufundi kupata wachezaji sahihi karibu katika kila namba. Yaani wamejaribu kupata wachezaji sahihi.
Ndio.
Haiwezi kuwa 100%, lakini kwa asilimia kubwa ndio chanzo cha kufikia huko.
Yes.
Lakini kingine hapa sasa narudi kwa Nabi mwenyewe. Amewezesha Yanga wachezaji wake kuwa na ile, kuna kitu anasema competitiveness. Yaani ile hali ya kuwa na ushindani. Ushindani kivipi? Hakuna mchezaji ambaye ana uhakika kabisa wa 100% mimi piga huwa garagaza lazima nipangwe.
Ndio.
Na hilo linadhihirishwa katika mechi 8 hizo walizocheza za kombe la shirikisho mpaka kufika hatua ya nusu finali. Kwa maana kwamba mechi 6 za hatua ya makundi, lakini na mechi 2 za robo finali, na hatimaye wakafuzu katika hatua ya nusu finali wakiwa ndio timu iliyofanya vizuri mno katika hatua ya makundi kuliko timu zote zilizoshiriki hatua ya makundi, kwa maana zile 16 zilizopangwa katika makundi A, B, C, D, wao wakiwa katika kundi D.
Ya nusu finali, yes. Ndio.
Bwana Sisco, kwa kukumbusha tu ni kwamba CAF hawana utaratibu wa kuchukua timu zote 16 kuziweka kwenye kundi moja alafu uone ipi imefanya vizuri sana.
Ndio.
Bali kila timu zina, kila kundi katika makundi manne zina top 2, top 2, top 2. Kundi la Yanga top 2 kwa maana waliomaliza kileleni inajulikana ni Yanga wenyewe, walimaliza na pointi 13, tofauti ya mabao 5. Waliofuatia US Monastir ya Tunisia walimaliza nao wakiwa na pointi 13 kama Yanga, tofauti ya mabao 4 kwa sababu walifunga 8, wameruhusu 4.
Monastir, yes. Manne.
Yanga walifunga 9, wameruhusu 4, tofauti ya mabao 5.
Ndio. 9 wakaruhusu manne.
Sasa kwa kujiongeza, tukifanya analysis, ukachukua timu zote ukafanya tu imaginary table, yani jedwali la kufikirika la timu zote jinsi zilivyofanya, Yanga inakuwa namba 1 pale, Namba 2 inakuwa US Monastir.
Yes, Monastir, yes.
Namba 3 inakuwa ASEC Mimosas iliyokuwa kundi B, nayo ilimaliza na pointi 13, lakini tofauti ya mabao mawili kwa sababu imefunga 6, imeruhusu 4. Namba 4 inakuwa Marumo Gallants, wao katika kundi lao waliongoza wakiwa na pointi 12.
Okay.
Unazitaja nyingine zote mpaka 16. Kwa hiyo Yanga ilikuwa juu pale.
Ndio.
Imeingia nusu finali, imeshinda 2-0 ugenini, I mean katika robo finali 2-0 ugenini dhidi ya Rivers United. Kwa Mkapa ikacheza kimbinu zaidi kuhakikisha haiharibii ushindi wake wa mabao 2-0, kwa maana Rivers United waliopaswa kushinda walau 3-0 au 3-1 au tofauti yoyote ya mabao ambayo inazidi ile ya ushindi wa mabao mawili ya Yanga.
Ndio.
Kwa Yanga kimbinu wakaweza kupata suluhu bila bila, hatimaye wamefuzu nusu finali.
Ndio.
Nimeeleza yote ya kukumbushia ni kwamba hiki kiwango alichoonyesha Yanga, siri mojawapo mbali na yale niliyoyataja ni kwamba Nabi ana wachezaji walio timamu kwa kiasi kikubwa kiafya. Injuries zimepungua sana.
Ndio.
Ila kubwa zaidi ambalo hili ndo namba 1, rotation.
Ndio.
Kuna kitu tunaita rotation, yani mzunguko kwa wachezaji.
Yes.
Ndio ile ambalo nimeshaligusia. Kila mchezaji pale anapambana kwa sababu hana uhakika sana kwamba mimi ndiye nitakayeanza katika kikosi kinachokuja.
Okay.
Kwa sababu gani? Hapa tunapozungumza hii sasa, kamata hii na watazamaji wako.
Ndio.
Nabi katika mechi 8 hizi ameshaanza vikosi vya kwanza tofauti tofauti, katumia wachezaji 18. Sio, unanielewa?
Ndio.
Namaanisha kwamba sio wachezaji kuingia, wao wameingia wengi. Yaani waliocheza kwa ujumla ni zaidi ya 18. Yaani mchanganyiko katika kikosi cha Yanga. Ila walioanza kikosi cha kwanza, nazungumzia kikosi cha kwanza.
Walioanza kikosi cha kwanza. Yes.
Kikosi cha kwanza kilichoanza dhidi ya US Monastir, kikosi cha kwanza kilichoanza dhidi ya TP Mazembe, zote mpaka kilichoanza mechi ya marudiano dhidi ya Rivers United.
Ya Rivers United, yes.
Vile vikosi katika mechi 8 mpaka kufikia hii mechi ya marudiano dhidi ya Rivers United, ukiangalia wachezaji tofauti tofauti, wachezaji 18 wameanza kikosini, na kati yao ni mmoja tu ndo ambaye amecheza mechi zote 8. Huyu namzungumzia Fiston Kalala Mayele.
Kalala Mayele
Yeye pekee katika Yanga nzima ndo ambaye ameanza kikosi cha kwanza kwa mechi zote 8.
kwenye mechi zote 8.
Wengine hakuna ambaye ameanza kikosini mechi zote 8. Unajua kuna tofauti ya kuanza na kucheza. Mimi nazungumzia kuanza kwenye kikosi, ni Mayele tu.
Kuanza. Yes.
Wote hapa wamebadilishwa badilishwa. Kwa sababu ukitoka Mayele ambaye ameanza katika mechi 8, si ndio?
Ndio.
Wanaofuatia hapa ndo unakuta sasa mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, yeye ameanza mechi 7, sawa eh?
Mwamnyeto, yes. Ndio.
Dickson Job ameanza mechi 7, Djigui Diarra ameanza mechi 7, lakini unapata mchanganyiko mchanganyiko hapa. Unakuja Aucho ameanza mechi 5, nani mwingine? Wewe taja tu, mimi nitakutajia.
Faridi Musa.
Faridi Musa ameanza mechi 3, umeshaona.
Moloko.
Moloko mechi 5 hivi.
Ndio.
Kwa ujumla ukiwataja wote hao kwenye kati tofauti tofauti, top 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 walioanza mechi nyingi ni Mayele wewe mechi 8, lakini waliofuatia walioanza mechi nyingi ndio walokutajia Dickson Job, Bangala, Bakari Nondo Mwamnyeto au mechi 7-7, si ndio?
Ndio. Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndio.
Lakini wengine wengine hao wamepata nyakati tofauti tofauti za kucheza. Walioanza mechi moja moja, umenitajia Faridi Musa. Faridi Musa yeye ameanza mechi moja.
Yes.
Faridi Musa, Mzize ameanza mechi moja. Lakini pamoja na Metacha Mnata mechi moja ile alocheza dhidi ya TP Mazembe kule Lubumbashi ambako akashinda 1-0.
TP Mazembe. Yes. Ndio.
Sasa hii ndio siri pia nyingine, kwa sababu hebu fikiria, sio tu kwamba hawana uhakika kwamba mimi kesho nimo simu, lazima apambane kweli kweli katika mazoezi ili apate hiyo nafasi, lakini wakati mwingine hata wanapoingia au wanapoanza hana uhakika nacheza nafasi ile ile nilocheza katika mechi iliyopita.
Ndio.
Nabi amekuwa na jeuri hii kwa sababu katika misimu mitatu kuanzia, yani huu msimu wa tatu yupo na timu, ametengeneza timu kiasi kwamba wachezaji wanapopangwa wanaenda kutekeleza majukumu ya kitimu zaidi. Mara chache sana watategemea zile individual brilliances, uwezo wako binafsi ili kuiletea timu matokeo. Haya huwa yanafanyika, lakini mara chache. Kwa kiasi kikubwa Yanga inacheza kama timu. Kwa kiasi kikubwa wachezaji wanapangwa kulingana na majukumu katika mechi husika. Kwa mfano, mfumo mama wa Yanga ni walinzi wanne, viungo wawili pale kati, alafu viungo watatu wa ushambuliaji, alafu anakuwa na mshambuliaji mmoja pale mbele, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini kwa kulizingatia mechi husika, wakati mwingine, kwa mfano katika mechi dhidi ya Rivers United, Yanga ilianza badala ya mfumo mama wa 4 2 3 1, ilianza na 3 5 2 ambayo alijikuta Lomalisa Mutambala, yeye ni beki Tatu, yani ni beki wa kushoto, lakini katika mechi hii alicheza kama miongoni mwa viungo watano, wing back, pacha wake kwa maana kwenye kucheza upande mwingine wa uwanja.
Ndio. Ndio.
Hapa tunazungumzia Juma Shabani, alicheza kama kiungo kati ya wale viungo watano akitokea upande wa kulia, kwa sababu hapa nyuma Nabi alipanga mabeki wakati wote watatu, kwa maana kwamba Ibra Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pamoja na Dickson Job ndo alianza pale nyuma.
Na Dickson Job, yes. Ndio.
Lakini ukiangalia katika mechi hiyo hiyo dhidi ya Rivers United ya marudiano, si wameshamkalili sasa, anaanza na 3-5-2. Mechi hii kenda vingine, hakwenda 3-5-2, hakwenda 4-2-3-1, kaanza na 4-4-2 ambayo beki wa kulia sio Juma Shabani, sio Kibwana Shomari, sio mtu mwingine yoyote isipokuwa Dickson Job ambaye ni beki wa kati, kamweka kulia, si ndio?
Ndio. Dickson Job. Ndio. Ndio.
Wakati tuliangalia katika mechi iliyopita dhidi ya Rivers United, kaanza na mabeki wote watatu wakati, lakini wakiwa katikati, wakiwa peke yao, hakuna mabeki wa pembeni wa moja kwa moja, bali walicheza kama wingbacks, kama viungo watano wakati. Mechi hii ana Dickson Job beki wa kati, kacheza beki mbili, lakini beki wa kushoto Lomalisa Mutambala ambaye amekuwa king'ara sana nje na wala hakuingia kabisa katika mechi hii muhimu sana, very crucial ya kuivusha Yanga kwenda nusu finali. Kaanza Kibwana Shomari.
Ndio.
Fundi huyu ana nidhamu sana ya kutekeleza majukumu ya kiulinzi. Ni luba, king'ang'anizi, mshambuliaji anayecheza naye anakosa amani kwa sababu ni mara chache sana hupata nafasi ya kumpita kwenda kupiga cross au kufanya lolote.
Ndio.
Kacheza Kibwana Shomari. Alafu katikati akawa na Ibra Bacca, akawa na Mwamnyeto. Ibra Bacca ambaye mechi ya kwanza dhidi ya US Monastir hakucheza. Mechi ya kwanza dhidi ya US Monastir alianza hapa, hata Mwamnyeto hakucheza.
Ndio.
Alicheza Bangala ambaye mechi nyingine zote zilizofuata ni miongoni mwa viungo pale kati. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Nabi we vuruga vuruga yake. Ila mara zote anafanya hivi, kwa ujumla huwa anafanikiwa, anafanikiwa, anafanikiwa. Tazama. Unakuta katika mechi muhimu kabisa ya kwenda nusu finali, rekodi kwa Yanga, rekodi kwa taifa la Tanzania, rekodi kwa ligi kuu Tanzania bara, anaanza Clement Mzize.
Nusu finali, yes. Kwa taifa, yes.
Si unaona?
Yes.
Lakini Jesus Moloko ambaye amekuwa akianza mara nyingi akitokea winga ya kulia hayupo kabisa kikosi.
Ndio.
Mechi iliyopita alianza na Faridi Musa, hayupo kabisa, na jana katika mechi dhidi ya Rivers United hakuingia kabisa. Hapa nimekutajia tu mfano anachokifanya nani Nabi katika upangaji wa kikosi chake.
Profesa Nabi. Yes.
Unakuta kabisa Musonda yupo, sio? From nowhere watu kwa sababu wanaona Morrison hivi karibu na ndo kaingia sasa kwenda kuongeza kasi ya Yanga katika kupeleka mashambulizi mbele. Upo.
Ndio.
Lakini hapo kati mechi iliyopita dhidi ya Rivers United alianza Bangala akiwa kama ndo pasi master wa Yanga. Kabla ya mechi hiyo dhidi ya Rivers United hii ya pili, yeye alishapiga pasi 330, pasi 213 zimepigwa upande wa wapinzani.
Ndio.
Mechi ya kule Nigeria amecheza Bangala, lakini kuna mtu anaitwa daktari wa mpira Khalid Aucho, sio?
Khalid Aucho. Yes.
Hakumuingiza kabisa katika, hakumwanzisha kabisa, alikuja kuingia kipindi cha pili.
Kipindi cha pili, yes.
Lakini katika mechi ya Dar es Salaam kwa Mkapa, Bangala huyo hakumpanga kabisa na hakuingia kabisa, kaanza Aucho. Unaona vurugu vurugu hizi. Kwa hiyo unajikuta hata nyinyi Data Sports, hata chaneli nyingine, hata watazamaji wako kwa ujumla, wafuatiliaji wa soka, mara chache sana wanapatia kupanga kikosi alafu wanaendana na Nabi.
Ndio.
Wao wakienda kushoto anapanga kulia, wakienda kulia anaenda kushoto, wakienda kushoto kulia anaenda katikati, wakienda kati anaenda nyuma.
Yanaenda kulia. Bla bla. Nabi anafanya watu waonekane na bla bla nyingi.
Sasa kwa taarifa yako, hizo bla bla haziwakuti tu nyinyi kina Data Sports mnaosisitiza no bla bla au watu wengine, bali na kwa vyovyote vile mabenchi ya ufundi ya timu pinzani wanazocheza dhidi ya Yanga.
Ndio. Pinzani, yes. Ndio.
Kwa mfano, siamini kabisa kocha Stanley Eguma na Rivers United yake, mabingwa wa Nigeria, wakiwa wameingia katika hatua ya robo finali ya michuano hii wakiwa hawajawahi kufungwa kwao. Waliwaza katika mipango kazi yao wakati wanaisoma Yanga, eti waliwaza namna gani ya kumzuia Clement Mzize. Sidhani, ni ngumu kwa sababu wana kazi nyingi za kufanya kuliko kumfikiria Clement Mzize katika kikosi cha Yanga.
Ni ngumu. Yes. Ndio. Ni kweli.
Kwa sababu kwenye kikosi cha Yanga kwa vyovyote huenda katika kuijadili kwao Yanga, kwa kujadili kila mchezaji, kujua uimara wake na udhaifu wake, watakuwa wamemjadili Kennedy Musonda, watakuwa wamemjadili Mayele, watakuwa wamemjadili Morrison, Moloko, Faridi Musa.
Moloko, Faridi Musa, yes.
Mzize itakuwa ya mwisho sana, kwa sababu hawaoni kwamba huwa anaanza Hakuwahi kuanza katika mechi yoyote ya Yanga kati ya 7 zilizotangulia.
Ndio.
Amewahi kucheza, lakini hebu fikiria, Mzize sikacheza jana dakika 45. Yaani kacheza dhidi ya Rivers United dakika 45 mechi ya marudiano.
Ndio.
Ukichanganya mechi zote alizoichezea Yanga katika michuano hii, mechi 6 za hatua ya makundi na mechi 2 za robo finali, dakika zote jumla alizocheza 71. Sasa katika 71 toa 45 alizocheza kwa Mkapa, zinazobaki ndizo alizocheza katika mechi 7 zilizopita.
Michezo ya nyuma, yes.
Je, katika mazingira kama hayo, Stanley Eguma na benchi lake la ufundi kweli watakaa waanze kujadili Mzize anacheza hivi, unajua uimara wake uko hivi, udhaifu wake uko hivi?
Ni ngumu.
Bila shaka ni ngumu.
Yes.
Sasa Nabi manake aliwapiga chenga hapo, akawaletea huyu tunasema bull striker, bwana mdogo, ana nguvu, wengine wanamuita Drogba, ana kasi, ana mashuti, ndiye alimfanya Godswill Kazi kuwa busy katika upande wake wa kulia, akashindwa kutekeleza majukumu yake kwa usahihi. Ndiye aliyemfanya mtu kama Emmanuel Madu, kwa sababu yeye Mzize akishirikiana na Kibwana Shomari wakaufanya upande wa kushoto wa Rivers, I mean upande wa kushoto wa Yanga mbele, upande wa kulia wa ulinzi wa Rivers United uonekane kama ni weak point kwa Rivers United, kwa sababu ya purukushani za Mzize zilimfanya Godswill Kazi ashindwe kupanda mara kwa mara kwenda kusaidia mashambulizi ya Rivers United na kuyajenga. Maana yake ni kwamba Nabi alimpiga chenga kupitia huyu Clement Mzize.
Mzize.
Dakika 45 wanakwenda kwenye dressing room wakijipanga sasa, Stanley Eguma umdhibiti vipi huyu dogo namba 40 mgongoni ambaye hawakujiandaa kumkabili. Wakati wanajipanga, Nabi alichofanya ni nini?
Ndio.
Kamtoa Mzize, kamuingiza Ducapel Moloko ambaye anatokea kulia, baadaye kamuingiza Morrison anaenda kucheza upande wa kushoto kuelekea mwishoni mwa mechi kuwavuruga zaidi.
Kamwingia Moloko, yes.
Sasa hii ni kete mojawapo ya Nabi, hatimaye imemwezesha kamari yake hii, sisi tunasema kamari, lakini yeye anajua anachokifanya, ya kupangua pangua kikosi, kwa sababu kwa kawaida kikosi cha kwanza huwa hakibadilishwi badilishwi, lakini Nabi ana jeuri ya kubadilisha badilisha na bado amepata matokeo.
Ndio.
Na hii ni siri mojawapo. Umeniuliza maana yake siri yake nini?
Siri yake ni ipi?
Mojawapo ni hii, mpaka amefika hatua ya nusu fainali na kuifanya Yanga ijiwekee rekodi binafsi katika historia yake, kombe la shirikisho kufika nusu fainali, lakini pia kuiwekea rekodi ligi kuu Tanzania bara katika records za CAF, shirikisho la soka barani Afrika, kwamba Tanzania kuna timu imewahi kufika nusu fainali na hatimaye wananchi Yanga wamefanikisha hili kupitia haya yote niliyoyasema.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani nimejibu swali lako kwa usahihi.
Umejibu vizuri sana Ramadhani Mbwaduke mzee wa data.
Naam, naam.
Na mimi nikushukuru sana.
Shukran jazila.
Asante sana.
Naomba ruhusa bwana nitoke bwana.
Sawa, hakuna shida.
Haya, poa.
Tukutane tena wakati mwingine mzee wa data.
Shukran.
Ndio, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nyuma ya kamera ni Brian James, lakini nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kweli kweli hawa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena wakati na muda mwingine. Bye bye.